Tunawakaribisha tena kwenye shene yetu ya Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona makosa yenye batu mingi wanafanyaka, bamusika, bamama, babiana, banaume, inaacha banakuwa na mabouton kuma kusura, banakuwa na bouton kumwili, banakuwa na mataches mingi kumwili yao. Wakati mingi unaona batu sa bako na mabouton kumwili, wanafanya makosa mingi au anafanya makosa mingi yenye inaacha anaanza kuwa na mabouton kumwili, anaenda anauza mapomade, anauza mafuta asenje vitapona, lakini unaona hivi yote vyenye anaessayer kufanya kutumikisha vyote havitampatia résultat, havitamponesha parce que kuko makosa yenye iko naendelea fanya ina aggrave ile mabouton yenye iko nayo kusura. Acha tubione. Ukishaviona nadhani utaanza vicorriger, hautaongeza vifanya tena juu usiendelee kuwa na sura ya kuchepuka, sura iko na mabouton, mataches ya mweusi, mataches et la plupart des fois mabouton iko atoka mo mabusa na vingine. Mi jina yangu Dr. Safari Jackson. Okay, kama ni mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uclique ku subscribe au kus'abonner, uclique ku j'aime, na kama uko na question, kama uko na swali, uandike fasi ya commentaire, tutakia kujibia. So kosa ya kwanza yenye batu banazoea fanya na inaacha banakuwa na mabouton kumwili, mabouton musura, mabouton fasi yote ni kunawa mara mingi kusiku. Batu mingi wanayoa ke kunawa mara mingi kusiku njo usafi, njo kukuwa propre. Pourtant hii haiko kweli. Mwili yetu gisi iliumbiaka, gisi iliumbikaka, inaomba mtu anawe limoya kusiku na savon. Alors saa zingine unaweza nawa mara pili, mara tatu, lakini ujue kama unapasha nawa limoya kusiku na savon. Siku saa zingine utanawa, kama ulinawa asubuhi, kama utanawa magharibi, kama utanawa mchana, nawa bila savon. Jua nini? Juu kui ngozi yetu, ngozi ya mwili, kuna kwa microbe za kulinda hii ngozi yetu. Hii microbe za kulinda ngozi yetu, za kulinda peau yetu, wanaita Demodex folliculorum. Hizi Demodex folliculorum, sa unanawa mara mingi na savon unaziuaka. Ukishaziua njo buma microbe na wengine unakia unaanza haribisha ngozi yako, unaanza haribisha sura yako, unaanza haribisha mgongo, nafasi ingine kungozi ya mwili yako. Hivi nyuma ya siku kidogo unaanza ona unaanza pata mabouton kumwili, na japo biko aletewa na nini na ile vitu yenyewe unaita seni usafi, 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 usafi. Okay? So tangu leo punguza ile makosa. Kunawa mara mingi kusiku haiko propreté, haiko usafi. Unapasha nawa limoya kusiku na savon. Saa zingine saa utanawa unanawa bila savon. Jua nini mimi nasema kunawa saa zingine bila savon? Parce que ile sasa utanawa bila savon utakuwa unatosha ile ma sueur, ile ma transpiration, ndio maana ifo unanawa mara mingi. Lakini ile kunawa na savon ni kutosha mabuchafu, mamicrobe na ile ma cellule yenye inakuwa ilikufa, parce que cellule za ngozi ya mwili zinakufaka kila masaa 24, kila siku 24 heures, 24 heures, 24 heures. Okay? Donc kama haunawe na savon chaque 24 heures, ile ma cellule yenye ilikufa inapasha jichanga changa na ma microbe, inakuletea ingine ma problème. Kosa ya pili yenye watu wanafanyaka inaacha banadeveloppe mabouton kusura, banakuwa na sura iko na mataches mweusi mweusi, ni kutumikisha maproduit zenye zinaharibishaka ngozi ya mwili. Hizi produit zinaharibisha ngozi ya mwili, ya kwanza ni masavon ya kifula. Hii savon za kufula ni savon zinakuwa mo soude caustique ya mingi. Sa unakamata ile masavon unaanza itumikisha kunawa, ukeifa mara mingi inaanza haribisha ile ngozi ya mwili yako. Sa ngozi ya mwili yako inakuwa fragile, inakuwa teketeke sana, microbe zinaanza ingia ndani, kisha zinaacha unaanza gonjwa ile mabouton. À part hii unakamata unaona watu wanazoea tumikisha alcool désinfectant juu ya kujidesinfecter. Sa unatumikisha désinfectant mara mingi sana sana, unaitumikisha kumacho, ile désinfectant inaharibisha zile microbe zile niliita Demodex folliculorum. Sa inaziharibisha Peau yako au ngozi yako ya mwili inakuwa fragile, inakuwa teketeke sana, alors haitaweza tena résister kwa microbe zenye zinakia iattaquer, unaanza gonjwa mabouton au ngozi yako naona inaanza haribika haribika. Okay? Kitu ya tatu yenye inachaka batu banakuwa na mataches hapa sasa ni mataches za noir, ni sa unatumikisha unaanza ponda ile mabouton kumwili, unakuwa naiponda unaipasula, unaponda unaipasula, unaponda unaipasula. Hivi vitu ya kuponda mabouton unaipasula, unaponda unaipasula, unaponda unaipasula, unawazaka havina shida. Pourtant so unaiponda ile kwanza kuiponda ile vidole yako inakuwa iko yamo microbe. So unaiponda vinapasuka, kale kakidonda kadogo kikanabakia, unakaingiza kama hii microbe ziziko makucha, ile microbe ndio zinaacha nyuma, unaanza ona ile pale kwenye ulipasula ile kiupele kunaanza toka sasa maupele iko amo mabusa. Unasikia? Donc wewe ulipasula upele nye iko amo mai, lakini nyuma ya siku mbili tatu mnaanza toka amo busa. So unaona sasa kama wewe njo ulijikosea. Njo maana iko déconseillé, haitikiwe kukamata ile maupele yako uanze ipasula pasula na uyue kama ililetewa na nini. Kitu ya ine yenye batu wanafanyia sana ni kuchanger mafuta saa yote. Normalement il faut unajua gisi mwili yako iko. Kama mwili yako inaproduisaka mafuta mingi, unabakia na mafuta mingi mingi pale njo mwili yako. Donc kuko mafuta yenye il faut we utumikishe juu ile mafuta isikuwe na kugêner ile mafuta yenye mwili yako inatosha mingi. Kama uko na ngozi yenye inakauka kauka, na we kuko mafuta yenye il faut utumikishe. Alors kama uko na ngozi ya kutereza kutereza, na we kuko mafuta yenye il faut utumikishe. Alors unaona watu leo iko atumikisha mafuta fulani, kesho anatumikisha ingine, kesho yake anatumikisha ingine, ile vyote vinaanza perturber adaptation ya ile ngozi ya mwili yako. Unaanza ona nyuma ya siku juu ya kuzoea changer changer mafuta saa yote, unaona unaanza kuwa na maupele, unawaza bililetewa na hii mafuta au na hii, pourtant vyote wewe kwa vijiletea juu ya kuchanger changer mafuta saa yote. Ndio maana kama unatumikisha mafuta, unaona ile mafuta iko bien kuweye, haikuletee mabouton, endelea na ile, acha changer changer mafuta, si juu kulitoka mafuta iko kumode au ila vina maana. Okay? Kitu ingine yenye batu bana négligeaka na ni makosa nguvu sana ni kunégliger kukunywa mai. Il faut najua que mwili yako iko na besoin ya 2 litres chaque jour. Minimum ni 2 litres chaque jour. Kama uko na plus de 80 kilos, jua kama unaweza kunywa hata 2 litres et demi. Alors, kuko mtu mwenye anafaa siku une semaine, un mois na hakunyake mai. Yeye kama anataka kunywa mai, ifaa kunywa pombe, anakunywa Fanta, anakunywa jus, ase pale alikunywa mai. Pourtant vile vya majus, vile vya mapombe na vingine, ile haiko mai, ile ni pombe, hakuna hata kwenye nakutania na mai. Alors, il faut ukunye mai. Jua nini il faut ukunye mai? Juu cellules za ngozi ya mwili yako zinatumika juu ziko napata mai ya kutosha. Kama ukunye mai ya kutosha, zile cellules zinaanza haribika, na zikisha haribika zinakuwa fragile, unaanza tosha amo mabouton. Unaona mabouton, unakuwa na mabouton, unakuwa na sura ya kuharibika haribika juu tu ukunye mai, juu tu ya kosa kidogo. Ndio maana tangu leo kumbuka, kila asubuhi ifo unakunya mai, kila asubuhi kunya mai. Alors kitu ingine yenye batu abaelewake, batu bamingi abajuake kama la plupart des fois anagonjwa mabouton parce que iko na problème ya mahormone. Okay, uko na maproblème ya hormone, hormone zako ziko yulu au ziko chini au ziko tu perturbé. So hormone zako ziko perturbé, inaacha binakuwa na impact ku sura yako, unaanza kuwa na mabouton. Okay? Ndio maana kama uko msika unayawa haupate marègles, unafaa 2 3 mois haupate règle, haupate ovulation, uko garçon unapata maproblème ya érection, jua kama binaweza kuwa ile mabouton yako na ile yako ya kukosa marègles au kukosa érection binaweza kuwa biko lié. Il faut ujitunzishe problème kwanza ya ma hormone. Kitu ingine stress. Stress ya saa yote, batu wenye wanatumikaka bila kupumzika, batu wenye abasinzi yake, batu wenye ulikuwa napendana na garçon fulani au na fille fulani, anakukatala, unasikia shapendana na mwingine, au kuna maproblème na bwanako au na bibi yako, ile ma stress inaacha mwili yako inatengeneza cortisol ya mingi. Hii cortisol ni hormone yenye inachaka kunakuwa inflammation iko généralisée mu mwili yako, inajimanifeste kwa ile mabouton ku mwili yako. Kitu ingine ni batu wenye abasinzi yake.